Je, inawezekana kwa nabii au mtu mwingine yeyote kupelekwa mbinguni na kiwiliwili chake?
La, haiwezekani kwa mtu yoyote kupelekwa mbinguni na kiwiliwili chake, kwa sababu mbinguni hakuna gesi ya oksijeni kwa ajili ya kupumua. Mbinguni kuna baridi kali hasi sentigredi 250. Mtu anaweza kuganda ndani ya sekunde moja, au kuna joto kama jahanamu. Hivyo mtu anaweza kuishi juu ya mgongo wa ardhi hii tu.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaendelea na kipindi chetu Mujarabu ambacho kinahusu kuulizana maswali juu ya dini yetu ya Kiislamu. Nipo na wanafunzi wawili, nitawapa nafasi pia wajitambulishe wenyewe. Karibuni.
Kwa majina naitwa Juma Masanja, natokea tawi la Mwokozi.
Kwa majina naitwa Ali Lazaro toka Morogoro.
Mashaallah. Juma Masanja pamoja na Ali Lazaro, karibuni sana. Tunaanza. Kwa nini mitume hawatumwi siku hizi kila sehemu kama zamani?
Kwa sababu Allah mtukufu alitaka kufanya dini moja duniani kote. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa na sheria ya mwisho iliyokamilika.
Je, nabii yu sawa na wanadamu wengine?
Naam, nabii yu sawa na wanadamu wengine kimaumbile, hula, hunywa, fariki kama wanadamu wengine.
Je, inawezekana kwa nabii au mtu mwingine yeyote kupelekwa mbinguni na kiwiliwili chake?
La, haiwezekani kwa mtu yoyote kupelekwa mbinguni na kiwiliwili chake, kwa sababu mbinguni hakuna gesi ya oksijeni kwa ajili ya kupumua. Mbinguni kuna baridi kali hasi sentigredi 250. Mtu anaweza kuganda ndani ya sekunde moja, au kuna joto kama jahanamu. Hivyo mtu anaweza kuishi juu ya mgongo wa ardhi hii tu.
Makafiri waliposema watamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam akienda mbinguni na kiwiliwili chake, mtume aliwajibu nini?
Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awajibu, Mola wangu ni mtukufu, mimi siye ila ni mtume tu.
Je, Yesu Kristo anaweza kuishi mbinguni?
La, kiumbe chochote hakiwezi kuishi sehemu nyingine zaidi ya ardhi hii tu, na Yesu naye ni kiumbe aliyezaliwa.
Je, nabii ana dhambi?
La, nabii hana dhambi na ni mtukufu kabisa.
Taja majina ya sura ambazo zina majina ya manabii.
Sura Nuh, Sura Yunus, Sura Ibrahim na Sura Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani, za viwango mbalimbali na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.